Tunaomba Bwana utufunike tunapojiweka wakfu kwa ajili ya maombi haya ya kuombea akili, ya kuomba roho ya akili. Ninaomba Bwana ukamtakase kila mmoja anayefuatilia kipindi hiki. Tunajiweka wakfu kwa damu ya Yesu katika siku hizi 5 ambazo tutaomba Bwana kwa habari ya akili. Tunaomba Bwana ukatutakase, ukatutenge, ukatuweke wakfu kwa ajili ya shauri lako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana kwa uaminifu wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kisiwepo kizuizi chochote kitachomzuia mtoto wako na mtumishi wako kufuatilia na kuomba kwa habari ya roho ya akili, kwa ajili yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya nyumba yake, kwa ajili ya ndugu zake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mipango yote adui aliyoiweka ili kuwazuia watoto wako na watumishi wako kufanya maombi haya, e Bwana, ninaibatilisha katika ulimwengu wa roho na kuipindua pindua, haitakuwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nijalie mtoto wako na mtumishi wako kuweza, e Bwana, kusimama katika siku zote hizi 5 kwa habari ya ombi hili la akili, kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu. Tunakamata malango yetu, malango yetu ya kiroho, mbingu zetu Bwana ziwe wazi. Ribo saka raba kora ye kantabo ya sata ropo saka ndarapo riko lakatoya baseketo ripo rakapayontobosa ripo rakaposeketaya ripo rakantoya seta. In the name of Jesus we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unanitazama na kunisikiliza. Ni Mwalimu Lydia Mcharo toka huduma ya True Rehoboth Tanzania katika kipindi hiki cha Amka na Rehoboth. Ni kipindi maalum kabisa kwa ajili ya maombi, na mimi ninaamini umeshakaa sawa kwa ajili ya maombi. Tulikuwa tunaomba kwa habari ya lango la mwezi wa 5. Kumbuka leo ni tarehe 1. Ni lazima tuombee siku zote ambazo ziko ndani ya mwezi, na naamini umeweza kuomba na endelea kuomba. Leo tarehe 1 ni lango, kwa hiyo usiache kuomba. Na nikupe tu siri, kipindi kingine unaweza ukaomba 1 week after unaombea ile wiki, mwezi unaokuja. Ile siku ya tarehe ya mwisho ya mwezi unaoisha, unaweza kuamka usiku ile malango yale, yani ukamate malango kabla mwezi mpya hujaanza. Amen, amen. Hata tunapofika mwisho wa mwaka, unapofika ile miezi miwili au mitatu ya mwisho wa mwaka, weka maombi yako ya muda mrefu kuombea mwaka unaokuja. Tusiwe wajinga, adui anapanda uovu ndani ya siku. Kwa hiyo unapomshukuru Bwana kwa ajili ya mwaka mzima, unapokuwa umebakiza miezi mitatu ile ya mwisho au miwili, unahakikisha pia unaanza kumuuliza Bwana kwa habari ya mwaka unaokuja. Kwa sababu vita vyetu havipangwi pap pap pap, adui anaanza kukamata malango mapema. Kwa watu wa Mungu, tusije tukapitiwa tukajisahau, adui akapanda uharibifu katika baadhi ya siku za maisha yetu. Lakini unapoanza pia ile January, wakati watu wakiwa wanasherehekea nini nini, wewe weka maombi yako ya mzigo ya kukamata miezi yote 12. Nimekupa ili wengine mtakuwa mnajua, mwingine ulikuwa hujui. Lakini siku huwa zinawekwa wakfu kwa sababu siku imebeba destiny au hatima ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu nafikiri ni Zaburi ya 103 au 110 mstari wa 3. Yes, ngoja nisome ili unapoombea siku zako we unaomba kwa namna ya tofauti. Zaburi ya 110 mstari wa 3 anasema, watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi, unao umande wa ujana wako. Nilikuwa nakupa msisitizo kwa habari ya kuombea siku. Anasema wa watu wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako. Sio kila siku waliweza kutoa. Walitoa siku ambao uweza wa Bwana ulikuwa pamoja nao. Wakatoa kwa hiari bila kulazimishwa. Kwa hiyo tusipojifunza kuombea siku, ina maana uweza wa Bwana unaweza usitembee kwenye hizo siku tunazoishi. Kwa hiyo better pray for your days. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 5, ninaamini Umekuwa na maombi mema ya kuombea mwezi huu. Sasa tunaenda kuomba maombi yetu ya akili ambayo tunatamani this week tuombe, tuwe na prayer marathon. Yani prayer marathon ni maombi ambayo unaweka target kwamba mimi nataka niombee maombi haya let's say kwa wiki moja au kwa siku 21 au kwa mwezi mzima. Nitaombea jambo hili moja, yani hili ndo nitakaloliombea mpaka nione kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani mwangu, na niliwashirikisha wale ambao mko kwenye group la huduma ya kwamba this week tutaanza maombi ya akili, kuombea akili zetu. Kwa hiyo wewe ambaye taarifa hizi ukuwa nazo lakini umezipata hapa kwenye redio, umepata hapa kwenye YouTube channel, ungana pamoja nasi, ombea akili. Na kama unahitaji kujiunga kwenye grupu ya huduma, utatuma namba yako kupitia 0758 940 388. Utaunganishwa au utatumiwa linki, utajiunga, then utakuwa unapata information hizi za maombi kama haya ya aina hii. Prayer marathon, kuombea akili. Sasa kabla hatujaenda kwenye haya maombi, nilitamani nikupe wanaita dondoo au yes hints kidogo ili tuingie kwenye maombi. Neno akili, ninaposema akili, nafikiri kila mmoja ananielewa. Uwezo wa kupambanua vitu. Ule uwezo unaweza ukawa wa juu, ukawa kiasi au ukawa chini. Ndio maana unaweza ukakuta watu wanasema huyu mtoto ana akili sana, huyu mtoto ana akili kama baba yake, ana akili kama mama yake. Wamejuaje ana akili? Kuna kitu wamelinganisha. Uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kufanya maamuzi, uwezo wake wa kutenda, utendaji wake. Walimu wanapokuwa darasani, wanapofundisha watoto, akili inakuwa determined vipi? Umefundisha wote ndani ya darasa moja, lakini unapotoa kwa mfano mtihani, unashangaa kuna anayepata 100, kuna anayepata 20. Unasikia wanasema huyu ana akili, huyu hana akili, au huyu akili zake ni chache. Sasa akili ndio ina determine mtu aweze kufanya mambo kwa staili gani. Bwana Yesu asifiwe. Neno akili kwenye Biblia limetamkwa mara 151. Mara 151. Utaweza ukaona accent au yani uzito wa akili, yani umuhimu wa akili kulingana na frequency ya kile kitu pia kilivyotajwa katika Biblia. Mara 151, it's like tunakaribia nusu ya siku za mwanadamu, yani siku za mwaka. Sababu mwaka una siku 365. Neno la akili limetajwa mara 151. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa lina approach, huwezi kusema hii ni robo. Inakaribia na nusu. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu ambacho kimetajwa mara 151 kina umuhimu mkubwa katika maisha yangu, katika maisha yako, ili kuweza kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yetu hayategemei sana kwenye kiwango kikubwa cha elimu ulichonacho. Mafanikio yetu hayategemei sana kwenye kiwango cha hela ulizonazo. Mafanikio yetu yanategemea zaidi kwenye ufunuo unaopata kutoka kwa Mungu. Haleluya. Mafanikio yetu yanategemea kwenye ufunuo. Muulize mtu yote aliyefanikiwa, let's say kwenye biashara au kwenye whatever. Kuna siri anayo ambayo wewe hauna, ambaye hujafanikiwa kwa level yake. Sasa tunaye mtu mmoja ambaye ni Mungu, ambaye ndo anagawa akili. Ukipata ufunuo uliobebwa kwenye hiki kitu cha akili, ukaomba, kuna namna utabadilishwa unavyoona, unavyotazama, unavyotembea, unavyoakti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hili neno limetajwa mara 151, tuna umuhimu wa kuombea akili zetu. Kwa nini? Ukisoma kitabu kile cha Warumi 1:28, Utasikia neno linasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafuate yasiyowapasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye huu mstari ukisoma huku chini anaanza kueleza matunda ya akili zisizofaa. Sasa kama kuna akili zinazofaa, zipo akili zisizofaa, kwa sababu amesema walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Kumbe Mungu anatakiwa akae kwenye fahamu zako. Walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, anasema Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Nikakwambia kwamba kama kuna akili zisizofaa, zipo akili zinazofaa. Kama kuna akili zinazofaa, basi zipo akili zisizofaa. Kwa hiyo kama ninamfuata Mungu, nashindwa kumfuata Mungu au Mungu ameniacha, nikaanza kuyafuata matendo yangu ninayoyajua, akili zangu hazifai. Na kama akili hazifai, akili zisizofaa zina matokeo na akili zinazofaa zina matokeo. Halo. Sasa sikia, kwa mfano ukisoma hii Warumi 1:29, kumbuka hapa juu amesema walifuata akili zisizofaa. Warumi 1:29 anasema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husda na uuaji na fitna na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na fahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wanayatenda hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wanayotenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema akili zinazofaa zipo na zisizofaa zipo. Zinazofaa zina matokeo yake na zisizofaa zina matokeo yake. Unaona hapa kwenye Warumi 1:29 anaeleza matokeo ya akili zisizofaa: chuki, hasira, ugomvi, husuda, wivu. Yani kila anasema hawa watu wanafika hata kusengenya, wenye kutakabari, wewe ni short tempered, yani kitu kidogo umehamaki. Anasema haya ni matokeo ya akili zisizofaa. Lakini anasema wasiowatii wazazi wao. Sasa hivi tunaona watu wengi hawatii wazazi wao. Na ninaongea na ndugu unayenitazama, unayenisikiliza. Watu wengi wamekosa baraka kwa sababu ya kutotii wazazi, kwa sababu ya kutojali wazazi. Lakini hayo ni matokeo ya akili zisizofaa. Haleluya. Hayo ni matokeo ya akili zisizofaa. Anasema wenye jeuri, wenye majivuno. Mtu amepata kitu kidogo anajivuna hadi watu hawawezi kukaa naye. Ukiona mtu anajivuna, ana akili zisizofaa. Lakini anasema wenye kutunga mabaya. Mtu amekaa tu lakini anaweza akamtungia mwingine uovu, akamtungia mtu story ya uongo. Wenye kutunga mabaya, wenye akili zisizofaa. Haleluya. Anasema wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano. Ukiona mtu anavunja maagano, mtu amepatana na mtu kitu fulani, wameagana, kesho anabadilika, ujue huyu mtu ana akili zisizofaa. Unasema Lydia, unasema nini? Wangapi sasa hivi wanawake zao wanaacha wake zao wanachepuka? Umevunja agano na mke wako wa ndoa. Wangapi wanaume zao wanaacha waume zao wanawasaliti, wanaenda wanafanya mambo ya ajabu. Unavunja agano. Hawa watu wenye kuvunja maagano ni watu wenye akili zisizofaa. Sio mimi, ni neno la Mungu, Warumi 1:28. Lakini anasema wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. Watu walipokukosea ulifanya nini? Uliwasamehe au ulisema tit for tat, jino kwa jino? Wasio na rehema. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Wanasema sio mwingi wa hasira, ni mwepesi wa kusamehe. Lakini wanadamu tunaishi katika mazingira ambayo watu si wengi wa rehema. Mtu atasema nimekusamehe, lakini ana chuki na wewe hujawahi kuona. Anatamani hata amharibu mtu. Wengine ni wapendwa kabisa, tumeokoka, lakini mtu ana husuda na mwenzie.
Hatamani hata kumwona. Akiona anaanguka, badala ya kumfuata na kumwambia, atamsema vibaya. Watu wa Mungu, hizo ni akili, matokeo ya akili zisizofaa. Haleluya. Anasema ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatenda hayo wamestahili mauti, wanayatenda hayo. Wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wanaoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, naomba mnitazame na mnisikilize kwa makini kabisa popote ulipo unaponitazama. Ukimuuliza mtu, hivi unavyolewa namna hii, unavyotukana namna hii, unavyodhulumu namna hii, unajua sio vizuri? Atakwambia najua sio vizuri, sasa nitafanyeje? Neno linasema hali wakijua sana iko hukumu ya Mungu, kwamba wanapotenda mambo yao wamestahili hiyo hukumu, wataendelea kutenda. Kwa sababu gani? Wana akili zisizofaa. Mtu anajua kabisa, jana nilivyomfanyia hivi mume wangu au mke wangu au msichana wa kazi au ndugu au fulani au mwenye mfanyakazi wake au mwajiri wake, anajua kabisa hiki nilichokifanya sio sawa, anaendelea kufanya. Kwa sababu gani? Ana akili zisizofaa. Watu wa Mungu, natamani tuingie kwenye maombi. Lakini kabla tujaingia kwenye maombi, ukisoma Matendo 26 mstari wa 25, unachotaka ni upate basis, upate kitu kabla ya kuomba. Ili unapoombea akili zako, unapoombea akili za watu waliokuzunguka, uombe kwa mzigo. Matendo 26:25, neno lasema, lakini Paulo akasema, sina wazimu, Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Halo. Kama kuna akili kamili, kuna akili zisizokamilika. Halo. Kama kuna akili kamili, mtu wa Mungu, kuna akili zisizokamilika. Kwa nini watu wanafanya mambo yanafika katikati ya tunaacha? Kwa sababu akili haijakamilika. You start something but you don't know how you'll go to finish it. Oh, unafanya kitu unakianza, hujui kinamalizikaje. Kikifika katikati, ukisikia kwamba nimechoka, ukikutana na changamoto kidogo, unaacha. Kwa sababu gani? Hata akili iliyokupa kufanya hicho kitu haijakamilika. Kwa hiyo ni rahisi unapofika katikati ukikutana na ugumu ukiache. Kwa sababu gani? Hujawa na akili ya kimungu, umetembea na akili zako. Anasema wanafuata akili zao, hawafuati akili ya kimungu. Iko akili ya Mungu, iko akili ya wanadamu. Ukitaka kufanikiwa, ukitaka kutembea na Mungu, fuata akili ya Mungu, fuata akili ambayo ni kamili. Neno la Bwana linaniambia he is the Alpha and Omega. Kama yeye ni mwanzo na mwisho, ni Mungu ambaye ni mkamilifu, ni Mungu ambaye anaujua mwanzo, anaujua mwisho tokea mwanzo. Kwa hiyo kama anaujua mwisho tokea mwanzo, ana ukamilifu ndani yake. Akikwambia fanya biashara hii, akikupa mwisho na picha ya mwisho ya hiyo biashara, uwe na uhakika tayari ataachilia na akili kamilifu ndani yako ya kuweza kuianza hiyo biashara na kuimaliza. Akikupa ndoa, atakupa na akili ya kutembea kwenye hiyo ndoa mpaka kifo kitakapowatenganisha. Akikupa watoto, atakupa na akili ya kuwalea watoto mpaka watakapofika kujitegemea. Akikupa whatever he will give you, he will give you the knowledge to go with it. Paulo anasema ninaongea na wewe Festo nikiwa na akili iliyokamilika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kuna akili ambazo hazijakamilika, ambazo zina drive dunia ya leo. Akili ambazo zinataka pa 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 pa. Yaani mtu afanye kitu sasa hivi asubuhi, jioni kimeshakamilika. Tuna akili za Vodafasta sasa hivi. Hatuna akili ya Mungu ambayo inamtoa mtu utukufu hata utukufu, imani hata imani, nguvu hata nguvu. Haleluya. Tuna akili zisizofaa. Watu wanaoana leo hawawezi kuvumiliana, wanachoka kwa sababu hawana akili ya kukaa kwenye mahusiano. Kesho na kesho kutwa tumechokana, ninakuacha, ninaachana na wewe, nitaolewa na mtu mwingine, nitaoa mtu mwingine.
Ni Biblia iko wazi. Walimfuata Mafarisayo wakamuuliza Yesu, Musa alisema ya kwamba mwanamke akifanya hivi, mwanaume akifanya hivi, achane na, yani ile talaka itolewe. Yesu akamwambia hamjui, mnapotea kwa sababu hamyafahamu maandiko. Akasema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Tangu mwanzo Mungu alimuumba mtu mke na mtu mume. Akasema hao wawili wataambatana. Tena alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa akasema haya mnachokiwaza hiki, Musa alileta hizo sheria na watu mnaona wanaenda kwa staili hiyo, kwa sababu utakutana na mtu sasa hivi anakuambia mbona kina Daudi walioa wanawake wangapi, mbona Sulemani alifanya hivi na hivi. Nataka nikwambie hata hilo swali aliulizwa Yesu, akawaambia nyie mnapotea, mjui maandiko. Tangu mwanzo Mungu alidhamiria awepo mke na mume, lakini kwa sababu ya tamaa zenu imetokea udhalimu unaotokea, akili zisizofaa. Tunaingia kwenye mahusiano hatuwezi kuvumiliana, hatuna akili ya kimungu. Akikuuzi mwenzio, kesho naondoka, kesho nitaoa mwingine, nitaolewa na mwingine, maisha yanaendelea. Nataka nikwambie hayo nayo ni ubatili mtupu. Omba Mungu akupe akili. Kama umeshaharibu, mwambie Mungu, naomba akili inayofaa ya kutembea kwenye ndoa yangu, akili inayofaa ya kutembea kwenye hili na hili na hili. Haleluya. Tutaenda kwenye maombi. Tutaenda kwenye maombi. Mchana tutaendelea na hizo hizo ajenda za maombi ya akili. Tutapoenda hapa tutaomba ajenda gani? Tutaombea kitu gani kuhusu akili asubuhi ya leo? Tumeongea mambo mawili. Tumesema kuna akili inayofaa na akili iliyokamilika. Tutaenda mbele za Bwana asubuhi ya leo. Natamani tuanze na toba. Kwa vichache nilivyovisema asubuhi ya leo, kuna kitu Mungu amekupa ufunuo. Kuna namna amekusemesha ukajigundua, pale nilitembea na akili isiyofaa, hapa nitembea na akili inayofaa, hapa sijijui. Akili ninatembea na akili ambayo haijakamilika. Nimefanya hili jambo na akili ambayo haijakamilika, haina utimilifu. Tutaenda mbele za Mungu kwa toba, watu wa Mungu. Pale ambako unajua ulitembea na akili isiyotimilika, ulitembea na akili zisizofaa. Wengine mmesengenya watu, wengine mmefanya mambo ambayo umejikuta saizi unasema why didn't I did that? Nilikuwa na akili isiyofaa. Niliwahi kuwa na mkukutana na mlevi, anakwambia nilifanya na akili ya pombe. Akili ya pombe. Ziko akili zisizofaa. Unajikuta umefanya maamuzi based on akili isiyofaa. Afu maamuzi yakaleta great impact kwenye familia, yakaleta negative impact kwenye familia, yakaleta negative impact kwenye organization, yakaleta negative impact kwenye kanisa, yameleta negative impact kwenye mtaa wako. Kwa sababu gani? Akili isiyofaa. Nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Tutamwambia Bwana, tunaomba uturehemu. Tunaomba uturehemu kwa sababu kuna maeneo mbalimbali tumetumia akili zisizofaa. Lakini kuna maeneo mbalimbali tumefanya mambo kwa kutumia akili zisizokamilika, akili ambayo haijawa kamili. Pando robus.